بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. Tunaendelea na arruknu thalith, nguzo ya tatu katika msingi wa kwanza ambao ni al-iman. Nguzo ya tatu al-imanu bil kutub. Na jana walillahi alhamdu tulianza katika hii nguzo ya tatu. Kwa hiyo leo tunaanzia kwenye maneno ya shekhe anaposema wal Qur'anul azim, na Qur'ani tukufu, huwa kalamu rabbil alamin, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kitabuhu almubin, na Qur'an ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala chenye kubainisha au kilicho bayana. Wa habluhu almatin, na ndiyo kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo madhubuti. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Kwa hiyo kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah ametuamuru tushikamane nayo, kamba hiyo ni Al-Qur'an. Anzalahu Allahu ala rasulihi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na ni kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha kwa mtumewe Muhammad ibn Abdullah, sala na salamu zimfikie, liyakhtima bihi alkutub, ili kiwe ndiyo kitabu cha mwisho kuteremshwa kwa mitume. Kama khatana li Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-anbiya war-rusul, kama ambavyo mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mtume wa mwisho na ndiye nabii wa mwisho. Kwa hiyo Qur'ani vile vile ndiyo kitabu cha mwisho. Allah amekiteremsha liyakuna manhajan lilumma, ili iwe manhaj na ndiyo njia na mwongozo kwa umma. Wa mukhrijan linnasi min adh-dhulumati ila an-nur, na iwe ni sababu ya kuwatoa watu kwenye giza la ushirikina, unafiq, kufur, maasiya, liwatoe watu kwenye giza hilo, ama kitabu kiwatoe watu kwenye giza hilo kiwapeleke kwenye nuru ya iman na nuru ya haki. Wa hadiyan lahum ila rashadi, na iwe ni mwongozo kwao kuwapeleka katika njia sahihi. Wa ila siratil mustaqim, na kuwaongoza vile vile kwenye njia iliyonyooka. Katika haya maneno Sheikh amebainisha mambo kadha wa kadha, lakini katika yale aliyoanza nayo amebainisha kuwa Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadha la shak, na huu ndio msimamo wa ahli sunnati wal jamaa, na kwamba Qur'ani ndiyo kitabu cha mwisho na hii ndiyo sahihi. Hakuna kitabu tena kitakachoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kiwe ni muongozo kwa wanadamu baada ya Qur'an, kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyepewa kitabu hicho ndiye mtume wa mwisho. Taban yako makundi ambayo yamedai kuwa utume unaendelea, na kwa maana hiyo hata kuteremshwa kwa vitabu pia kunaendelea. Mathalan Ahmadiyya au wanaitwa Qadiania, Makadiani au Ahmadiyya, hapa Arusha pia wapo. Wao wanaitakidi kwamba utume bado unaendelea. Hata kiongozi wao Ahmad Qadiani, huyu Mirza Ghulam, yeye kuna kipindi alidai kuwa ni mtume, lakini akapanda akapanda mpaka akadai kuwa ni Mungu. Na hili si sahihi, kwa kuwa hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo hakuna kitabu baada ya Qur'an miongoni mwa vitabu vitakavyoshushwa juu ya mitume, kama tulivyosema jana kwamba hata Nabiyullahi Isa atakapoteremshwa akhiru zaman akiwa ni alama katika alama za kiyama, kitabu atakachotumia Ni Al-Quran. Hatatumia kitabu chake cha Injil, atatumia Quran ambacho ndio kitabu cha wakati atakaoteremka yeye. Waqad bayyana Allah ta'ala fihi akhbar al-awwalin wal-akhirin. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ndani ya Quran habari za watu wa kale na za watu wa mwisho. Na hizi kikubwa tunatakiwa tuamini. Qur'ani imetuelezea habari za watu waliopita ambao hatukuwa na uwezo wa kujua historia za watu hao, na mpaka tumekuwa majasiri yaum alqiyama, ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam utatoa ushahidi wa utetezi kwa mitume ambao hatujawaona, hatujaishi nao, lakini tutawakingia kifua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya Allah, hawa mitume wamefanya kazi ya da'wa waliowapa. Miongoni mwa hao ni Nabiyullah Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye ataombwa atoe uthibitisho kwamba kweli alifikisha da'wa. Atasema naam, nimefikisha ya Allah. Nani shahidi yako? Atasema mashahidi wangu ni ummati wangu, yani ummati Nuh. Wataletwa wao, watakataa kwamba huyu wala hatumjui, hajatuambia chochote, hajatufundisha kuhusu wewe. Na Nuh alipata tabu, lailan wa nahara analingania, sirran wa jahara analingania, lakini watu watamkataa kweupe. Atambua ya Nuh, watu wako wamekukataa, kuna mashahidi wengine? Atasema naam, mashahidi wengine wapo. Kina nani? Ummatu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ummatu Muhammad tutaitwa kwamba hey, nyinyi ummatu Muhammad, Nuh huyu mna uhakika kafikisha da'wa? Tasema naam ya Allah, kafikisha da'wa. Na huo ushahidi wetu utakubaliwa moja kwa moja, lakini tutaulizwa, hey, nyinyi hamjaishi na Nuh, mmejuaje kwamba kafikisha da'wa? Tutasema ya Allah, umetueleza ndani ya Qur'an sura kadha wa kadha, walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sana illa 50 ama, iko ndani ya Qur'an. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, iko ndani ya Qur'an. Kwa hiyo tumesoma ndani ya Qur'an tukaamini kwamba kweli Nuh amefanya da'wa, na ndio maana tumekuwa na nguvu za kutoa ushahidi, na kweli ushahidi wetu utakubalika. Kwa hiyo ndani ya Qur'an kuna akhbarul awwalina wal akhirin, hata yale mambo ambayo hayajatokea Qur'an inatueleza kwamba akhiru zaman kutatokea 1, 2, 3, 4, 5. Qur'an imetueleza kwamba Isa atateremka, wa innahu la'ilmun lisaa fala tamtarunna biha wattabi'un hadha siratun mustaqim. Qur'an imetueleza kwamba akhiru zaman jua litatoka magharibi lizani mashariki, baada ya kuwa kawaida linatoka mashariki linazamia wapi? Linazamia magharibi. Na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yatatokea baadaye, yote tumeelezwa ndani ya Qur'an. Qur'an imetueleza yaum alqiyama hali halisi itakuwaje, kwamba kuna mizan, kuna malipo, kuna thawabu, kuna iqab, kuna pepo, kuna moto. Haya yote yako ndani ya Qur'an. Wasirata al-anbiya'i wasalihin, lakini ndani ya Qur'ani kuna historia za manabii na waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba watu fulani walimfuata mtume, Allah akawapa izza, akawapa nusra. Wa khalqa as-samawati wal aradina wama fihinna, ndani ya Qur'an kuna habari za kuumbwa mbingu saba na ardhi saba na yale yaliyomo ndani yake. Wafassala fihi alhalala wal haram, lakini ndani ya Qur'an kuna kubainishwa ya halali na kuna kubainishwa ya haram. Wa usul al-adab, na ndani ya Qur'ani imetajwa misingi ya adabu wal akhlaq na tabia nzuri ndani ya sura kadha wa kadha. Bali yeye mtume imethibitisha kwamba ana tabia nzuri ndani ya Qur'an. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Na ziko sura ambazo zimebezi katika kuwafundisha Waislam adab, ikiwemo suratu Al-Hujurat. Suratu Al-Hujurat ambayo baadhi ya wanachuoni wanaita Suratul Adab, kwa sababu ndani yake imewafundisha masahaba jinsi gani waamiliane na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukija katika Suratul Mujadila vile vile imefundisha mambo mengi ya adab, na sura zote au sura nyingi ndani ya Qur'an zina vipengele hivyo.
Wa ahkam alibadati walmuamalat, na Qur'ani imebainisha hukmu za ibada na hukmu za miamala ambayo watu wanaamiliana, biashara na vitu mfano wa hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh. Mambo ya madeni ni biashara hizi zinafanyika. La taakulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijara an taradin minkum, msile mali zenu kwa haramu isipokuwa kwa njia ya biashara. Kwa hiyo Uislamu umebainisha ahkamu alibadat, hukmu za ibada na hukmu za miamala. Ibada, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah wa aqimu as-salata wa atu az-zakah, na mfano wa hizo, wa atimmu al-hajja wal-umrata lillah wa jazaa al-mu'minina wal-kafirin. Lakini Qur'ani imebainisha malipo ya waumini yaum al-qiyama na malipo ya makafiri. Minhum shaqiyun wa sa'id. Yaum al-qiyama patapatikana mwema na patapatikana muovu. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kuna kundi la motoni na kuna kundi la peponi. Haya yote yamebainishwa ndani ya Qur'an, na kwamba wale ambao wataingia peponi wana sifa gani na wale ambao wataingia motoni sifa zao ni zipi. Wa wasafa Allah ta'ala fihi aljannata dar almu'minin, na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ameisifia pepo ambayo ndio makazi ya waumini. Khairi na neema zilizopo ndani ya pepo Allah subhanahu wa ta'ala amestaja ndani ya Qur'an. Inna lilmuttaqina atraba wa ka'san dihaqa fi sidrin makhdud wa talhin mandud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wa la mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara 'uruban atraba. Hivi vyote li ashabi al-yamin, watu wa peponi hao. Fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliyah qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza wasifu wa pepo ndani ya Qur'an, wan-nara dara al-kafirin, na ametueleza wasifu wa moto ambao ni makazi ya makafiri. Na'udhu billahi minan nar. Idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Ndani ya pepo hakuna khairi, ndani ya moto hakuna khairi hata moja, ni balaa fauka ya balaa. Maji yao ni maji makali sana, ni maji ambayo ya moto. Kwa hiyo ni balaa juu ya balaa. Wanara dara alkafirin, na Allah subhanahu wa ta'ala ametusifia moto ambao ni makazi ya makafiri. Matunda tal'uha kaannahu ru'usu shayatin fa innahum la akiluna minha famali'una minha albutun. Vinywaji vyao hamiman wa ghassaqa yashwi alwujuh walafu bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Waja'alahu shifaan lima fi sudur, na Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya Qur'ani kuwa ni ponyo kwa yale maradhi yaliyopo katika moyo, maradhi ya ukafiri, maradhi ya unafiki, maradhi ya ushirikina. Haya yote yanatibiwa na Qur'an. Watibyanan likulli shay, na Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya Qur'ani kuwa ni kitabu chenye kubainisha kila kitu. Wa huda wa rahmatan lilmu'minin, lakini ni uongofu na ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake waumini. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah anasema wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin, tumekuteremshia ewe Muhammad kitabu ili kiwe ni chenye kubainisha kila kitu, sababu Allah anasema ma farratna fil kitabi min shay, hakuna kitu ambacho tumeacha ndani ya Qur'an, kila kitu kimebainishwa, cha halali kimebainishwa na cha haramu kimebainishwa. Wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin, lakini Qur'an ni uongofu na ni rahma na ni bishara kwa Waislamu.
Tayib, lakini vile vile wayajibu ala jamii al-ummati ittiba'uhu wa tahkimuhu, ni lazima kwa umma kwa ujumla wao kukifuata Qur'an na kuifanya Qur'ani kuwa ndiyo hakimu katika mambo yao. Ni lazima kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuifuata Qur'ani katika kila jambo, liwe kubwa au liwe dogo, pasi na kubagua kwamba hapa tutafuata Qur'an, hapa hatufuati Qur'ani. La, hapo imani itakuwa haijakamilika. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliwalaumu Banu Israil kwa kuibagua Taurat, kwamba baadhi wanafuata na baadhi hawafuati. Akawaambia, afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawma al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab. Hivi mnaamini baadhi ya Taurat na nyingine mnaikufuru? Atakayekuwa hivyo malipo yake ni kuishi dhalili hapa duniani, na yauma alqiyama ataingizwa kwenye adhabu itakayomzidishia udhalili. Kwa hiyo ni wajibu juu ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuifuata Qur'ani kwa ujumla wake. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Na Bwana Mtume Muhammad anahukumu kwa Qur'an. Hapa anawaambia Waislamu kwamba waambie, ewe Mtume Muhammad, imani yao haitokamilika mpaka wakufanye hakimu katika yale ambayo watazozana, kisha hukumu yako wasiiwekee kinyongo, bali wasalimu amri. Fayajibu alaina ittiba'u alqur'ani wa tahkimu, ni wajibu juu yetu kuifuata Qur'an na kuifanya Qur'an kuwa ndio hakimu katika mambo yetu. Warujuu ila ahkamihi, lakini vile vile ni wajibu kurudi kwenye hukumu za Qur'an, ma'a ma sahha min as-sunnati 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, pamoja na kuchanganya yale yaliyosihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani tunatakiwa turudi kwenye Qur'an, vile vile turudi kwenye sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sunna ni tafsiri ya Qur'an. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, ikiwa mtavutana katika jambo mkawa mnatafuta hukumu, lirudisheni kwa Allah, bimaana ndani ya Qur'an, lirudisheni kwa Mtume, bimaana ziangalieni sunna na maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunatakiwa turudi katika kutafuta hukumu kwenye Qur'an na kwenye sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lianna Allah ta'ala ba'atha rasulahu ila jami'i thaqalain, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza mtume wake Muhammad kwa athaqalaini, ambao ni majini na watu, viumbe waliokalifishwa na sheria. Liyubayyina lahum ma unzila ilayhim min rabbihim, ili awabainishie yale yaliyoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyina lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, tumekuteremshia ukumbusho ambao ni Qur'an ili uwabainishie watu hichi walichoteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Uwaeleze watu kwamba Allah hapa amekusudia hiki, Allah hapa amekusudia hiki, Allah hapa anaamrisha hiki. Na hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa ndio mfasiri wa kwanza wa Qur'an. Kwa hiyo ikitokea masahaba kuna sehemu amepata utata wakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuko hai, wa kwanza wa kumuuliza alikuwa ni Rasulullah. Mathalan, yalipoteremka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, Suratul An'am. Wale walioamini kisha wasichanganye imani yao na dhulma, hao ndio ambao watakuwa na amani na ndio watakaoongoka. Aya hii kama anavyosema Abdullah ibn Mas'ud iliwapa wakati mgumu masahaba, wakawa wanajiuliza nani kati yetu hajadhulumu? Sababu aya imeweka sharti ili uishi kwa amani uwe hujadhulumu, umeamini na hujadhulumu. Wakasema hakuna kati yetu ambaye hajadhulumu. Inawezekana umempiga huyu, umemnyanyasa huyu, umemfanya hiki huyu. Kwa hiyo ikawapa wakati mgumu, lakini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akawafasiria na kuwaeleza aina ya dhulma iliyokusudiwa ndani ya aya hii, akawaambia hivi, hamjasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyoyasema mja wake Luqman, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa. Kwa hiyo dhulma iliyokusudiwa hapa ni dhulma ya ushirikina, baada ya kufasiriwa na Rasulullah kwamba dhulma iliyokusudiwa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ni ushirikina, masahaba kidogo nafsi zao zikatulia. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati tunarudi kwenye Qur'an kutafuta hukumu, turudi vile vile kwenye sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Rasulullah ndiye aliyekuwa anayebainisha na anaifasiri Qur'an. Qala hafidhahu Allah wa ahlu sunnati wal jamaa, na ahlu sunna wal jamaa tu makini, yu'minuna bi anna al-Qur'ana kalamu Allah ta'ala ala al-haqiqa. Ahlu sunna wal jamaa wanaamini kwamba Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika, bimaana hurufuhu wa maanihi, herufi zinatoka kwa Allah na maana ya Qur'an inatoka kwa Allah. Kwa hiyo Qur'an ni maneno ya Allah, minhu badaa wa ilayhi yaud, kwake imeanza na kwake itarudi Qur'an. Munazzalun ghairu makhluqin, Qur'ani imeteremshwa kutoka kwa Allah na Qur'ani si kiumbe bali ni maneno ya Allah. Qur'ani si kiumbe bali ni maneno ya Allah, sababu kuzungumza ni sifa katika sifa za Allah, na sifa za Allah hazijaumbwa kwa sababu Allah si kiumbe. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah na kuzungumza ni sifa ya Allah, na sifa za Allah hazijaumbwa. Ndio maana tunasema Qur'ani si kiumbe. Ukisema Qur'ani ni kiumbe na Qur'ani ni maneno ya Allah, ina maana kuzungumzwa kwa Allah kumeumbwa. Labda kuna kipindi Allah alikuwa hazungumzi, alafu akajiumbia kuzungumza, na huku ni kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya Qur'ani tunasema ni maneno ya Allah, si kiumbe, tofauti na wanavyoitakidi baadhi ya watu wakiwemo vile vile maibadhi. Takallama Allahu ta'ala bihi haqqan, Allah ameizungumza hii Qur'ani kwa uhakika kabisa, bisautin masmu'in, kwa sauti yenye kusikika. Kwa hiyo Jibrili amechukua sauti vile vile kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana ameisikia Qur'ani kwa sauti, ili uangalie kwamba Qur'ani ni mutawatir, inapokelewa hivyo kwa mtiririko. Jibril kaisikia kwa Allah kwa sauti, akaisoma kwa Mtume Muhammad kwa sauti, Mtume Muhammad akawasomea masahaba zake kwa sauti, inakwenda hivyo ila yaum alqiyama. Takallama Allahu ta'ala bihi haqqan bisautin masmu'in, Allah ameizungumza hiyo Qur'an, ameisema Qur'an, ameisoma Qur'an kwa sauti yenye kusikika, ala ma yaliqu bijalalihi wa 'azamatihi wa kamali, kwa namna ambayo inanasibiana na utukufu wake na ukamilifu wake na ukubwa wake. Sema hii kaisomaje somaje, halikuhusu hilo. Watalaqahu Jibril alayhi salam wa sami'ahu min Allah jalla sha'nu, na Jibril akaipokea Qur'an na akaisikia Qur'ani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Jibril kaisoma Qur'an kama ilivyoisikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwamba kaichukua ikiwa imeandikwa tu alafu yeye ndo akamfikishia Mtume Muhammad kwa sauti. Hata yeye mwenyewe pamoja na kuwa kaipokea ikiwa iko imeandikwa Lauhul Mahfudh, lakini vile vile kaisikia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fabalaghahu ila nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kuisikia na kuipokea kutoka kwa Allah akaifikisha kwa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watalaqahu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Muhammad akaipokea, wasami'ahu minhu, na akaisikia kutoka kwa Jibril, wa hafidhahu fi qalbi, kisha akaihifadhi katika moyo wake. Kwa Jibril alikuwa anamjia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamsomea Qur'an kwa sauti, lakini sauti hiyo haisikii isipokuwa Rasulullah. Rasulullah anakaa kimya, anaisikiliza Qur'an. Mwanzo wakati anateremshiwa Qur'an alikuwa anapata tabu kwamba Jibril akisoma na yeye anakariri ili ahifadhi. Mwisho akaambiwa Qur'an ikiteremka wewe nyamaza kimya, hata kama sura nzima inateremka.
Allah hiyo sura atakufanya uweze kuihifadhi. La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Kwa hiyo ikishamalizika na wewe ndio ufanye nini? Ndio usome. Kwa hiyo Rasulullah alikuwa anatulia, anaisikiliza Qur'ani wakati inasomwa na nani? Na Jibril. Na ndiyo asli ya Qur'ani, ikisomwa inatakiwa isikilizwe. Jibril alikuwa ananyamaza kimya, anaisikiliza inaposomwa na Allah, na hata Jibril anapomsomea Rasulullah, Rasulullah anakaa kimya. Rasulullah anapowasomea masahaba, masahaba wanakaa kimya mpaka imalizike. Wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Qur'ani inaposomwa isikilizeni na kaeni kimya. Kwa hiyo ndio asli ya Qur'an. Popote inaposomwa, madamu ni kwa ajili yako, unatakiwa ukae kimya na uisikilize Qur'an. Wabalaghahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila ashabihi alkiram. Kisha bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hiyo Qur'ani akaifikisha kwa masahaba zake, akawafundisha na yeye kwa sauti. Wa min thamma ila ummatihi, na baada ya hapo Qur'ani ikafika kwa ummati Muhammadin kwa ujumla. Wa undhira bihi al-umam, ikawa ni sababu ya kuwaonya watu. Anzalahu al-hakimu al-khabiru bilisanin arabiyyin mubin, Qur'ani iliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye hikima na mjuzi wa kila jambo, kwa lugha ya Kiarabu iliyo fasaha. Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu iliyo fasaha na itadumu katika lugha hiyo ila qiyami saa. Wa nuqila ilaina bitawatur, na Qur'ani imetujia sisi kwa wingi, imepokelewa kwa wingi, kwa maana katika kila tabaka wanaoipokea Qur'ani ni wingi, wala hakuhitaji mashaka. Haiwezi ikafika sana kwamba duniani anayejua Qur'ani ni mtu mmoja tu. Haijawahi tokea hata siku moja na haitowahi kutokea. Kwa hiyo Qur'ani imetufikia kwa tawatur, yani kila wanaoipokea Qur'ani mpaka inafika kwetu ilikuwa ni kundi kubwa la watu, kuanzia wakati wa Rasulullah, masahaba, kisha masahaba wakawafundisha tabi'in kwa wingi, waliofundishwa na masahaba wakawafundisha wengine, wa hakadha mpaka Qur'ani imetufikia kwetu. Na angalia waliohifadhi Qur'ani sasa hivi ni mamia, maelfu, mamilioni ya Waislamu. Kwa hiyo hii inaitwa at-tawatur, yani ule mtiririko wa kupokewa Qur'ani mpaka kutufikia sisi. Katika kila tabaka, kila zama walikuwa wanaopokea ni wingi, na wanaohifadhi na kuisoma Qur'ani ni wingi. Nukila ilaina bitawatur, imenukuliwa kwetu kwa wapokezi walio wingi. Alladhi la yarqa ilayhi shakkun wala raib, idadi ambayo ukiitazama huna shaka kwamba Qur'an ni maneno ya Allah, si maneno ya kutungwa. Qala Allah tabaraka wa taala, wa innahu latanzilu rabbil alamin, na hakika hii Qur'ani imeteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu. Nazala bihi ruhul amin, aliyeteremka na Qur'an ni Roho Mtakatifu mwaminifu ambaye ni Jibril, Ala qalbika litakuna min almundhirin, ameteremka na hii Qur'an ambayo iko ndani ya moyo wako ili uwe muonyaji kwa wanadamu. Bilisanin arabiyin mubin, kisha imeteremka kwa lugha ya Kiarabu iliyo fasaha. Kupitia aya mfano wa hii inayobainisha kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, wanachuoni wanasema ni haram, kama tulivyoeleza jana, kuiandika Qur'ani kwenye lugha tofauti na lugha ya Kiarabu, sio kuifasiri, kuiandika Qur'ani kama Qur'ani kwenye lugha tofauti na lugha ya Kiarabu, hii ni haram na hii haifai, kwa sababu hii ni tahrif katika Qur'an, ni kuipindisha Qur'ani, ni kuiharibu Qur'ani. Hata kwa yule ambaye si Mwarabu na anapata tabu kusoma Kiarabu, anatakiwa apambane hivyo hivyo, sio aandikiwe Kiswahili. Sawa sawa. Na maalasaf kuna baadhi ya watu msafu mzima wameuhamisha, wameuandika katika lugha ya Kilatini. Haya ni makosa. Itafika wakati kile Kiarabu kitafutwa, itabaki Kilatini, Qur'ani itasomwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo kwa anayejua Kiarabu fabiha wa ni'ma, asiyejua pia apambane. Hata kama baadhi ya herufi zitampa tabu kutamka, atakuwa na ujira. Almahiru bilqur'ani Ma'a safarati alkiram albarara, walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqun falahu ajran. Bwana Mtume anasema mtu mahiri kwenye kusoma Qur'an huyu atakuwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye anasoma Qur'ani kwa tabu, ana kigugumizi au baadhi ya herufi zinampa tabu kuzitamka, akimaliza peji moja anatokwa na jasho maskini. Bwana Mtume anasema aendelee hivyo hivyo, huyu ana malipo mara mbili, ajrul qiraa, ana malipo ya kusoma na malipo ya ile tabu anayoipata wakati anasoma Qur'an. Haijaambiwa kwamba huyu kwa sababu atakuwa Mswahili basi ili asipate tabu ihamishwe hii Qur'ani iandikwe Kiswahili. Ibaki katika Kiarabu hivyo hivyo, na kila mtu aisome Qur'ani katika uwasili wake wa lugha ya Kiarabu. Leo biidhnillah taala tukomee hapa ili juma lijalo tuanze na ngwe nyingine tukiwa bado tunaizungumzia Qur'an na yale ambayo Ahlus Sunna wal Jamaa wanayaamini au wanatakiwa wayaamini kuhusiana na Qur'an. Hadha wa jazakumullahu khairan, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.